Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mchezo ukianza kwa kasi sana ndugu mwana michezo, KVZ Football Club wakiwakaribisha Simba Sport Club katika kombe la Muungano Cup. Simba Sport Club, je, anaweza akaondoka na alama tatu? Anaweza akashinda katika mchezo huu na kwenda katika hatua inayoweza kufuata au la? Kwa sababu tumeona sasa hivi Simba amekosa mwendelezo mzuri, amekosa umakini katika baadhi ya michezo yake. Hatujajua sasa katika mchezo huu wa ligi ya Mapinduzi Cup kama Simba Sport Club anaweza kafanya vizuri angalau kuweza kuwaridhisha mashabiki zake, kuweza kufurahisha mashabiki zake ambao walikuwa wamenyongea baada ya Simba Sport Club kuweza kupoteza ubora wake. Simba Sport Club katika kipindi hichi cha kwanza akionekana kuwa bora sana na akipeleka mashambulizi mara kwa mara katika lango la KVZ Football Club, japokuwa mashambulizi yake bado hajaweza kuzaa matunda. Lakini pia KVZ wakijitahidi kuzuia sana mashambulizi ya Simba Sport Club. Mchezo ni mkali sana ndugu bwana michezo, mchezo ni wa moto sana. Simba Sport Club hahitaji kuweza kupoteza mchezo huu, anahitaji aweze kupata matokeo mazuri ili kwenda katika nafasi inayofuata, lakini pia aweze kuwafurahisha mashabiki zake wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club baada ya kuwa wamenyongea muda mrefu kwa kutokana na Simba kutokuweza kupata matokeo katika michezo mbalimbali ambayo ilikuwa ikiendelea. Ndugu wa michezo, endelea kubaki nasi hapa hapa mpaka dakika 90 za mwamuzi itakapoweza kumalizika, na sisi tutakupa matokeo ya mchezo huu mpaka pale utakapoweza kumalizika. Tafadhali tu usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment kuhusiana na mchezo huu, lakini pia usisahau kushare pamoja na kulike. Asante sana, endelea kubaki nasi hapa hapa, tuendelee kukupa matokeo ya mchezo huu mpaka pale utakapoweza kumalizika. KVZ Football Club dhidi ya Simba Sport Club, ikiwa ni kombe la
Muungano Cup.